Jamani, mjini kuna habari kem kem imetokea. Eti kuna mwanamke anantiaka ananiambia, manake Mau ukinioa weye ewe nitakuwa sibiwi, maana hakuna anokutaka mwanamke anokutaka mchini. Ye mbona kanitiaka mchini? Chezea eh? Mimi ndo mtoto kimchini mchini, mtume message ya pesa imeingia. Jamani, mjini kuna habari kem kem imetokea. Eti kuna mwanamke anantiaka ananiambia, manake Mau ukinioa weye ewe nitakuwa sibiwi, maana hakuna anokutaka mwanamke anokutaka mchini. Ye mbona kanitiaka mchini? Chezea eh? Mimi ndo mtoto kimchini mchini, mtume message ya pesa imeingia. Watu mjini wana chuki za uchbi. We, alafu Mauzinde haogopi kuchukiwa eh? Wale wanaokaa kamsema Mauzinde wanajihangaisha, maana mwenyewe ala hajali wala nini. Jamani, mchini wale wanaotaka kuolewa mwezi huu wa Shabani wafanye mazoezi ya kwenda kukosha vyombo Ramadhani. Wafanye mazoezi ya kwenda kukosha vyombo Ramadhani. Maana yake ukishakuolewa mwezi huu bibi, utasikia leo hajaftari kwa ifi yake huyu, leo hajaftari kwa mkwe huyu, kumbe nenda kukoshwa majombo mchini. No? Hey, kama ninawaona watu wanakosha majombo huko akinuna. Jamani, mtoto wa kimchini mchini Mauzinde. Kuna taarifa mpya mjini imeingia. Jamani, sasa hivi ndo tunalikwa yale maharusi wanaolewa Shabani. Basi nakwambia hao wanaolewa Shabani hao hawana kazi nyingine zaidi ya kwenda kukosha vyombo Ramadhani. Bora uende zako Omani au Dubai bibi ukafanye ukakoshe vyombo, unajua unalipwa mwenzangu. Sio kwenda kukosha vyombo kwa mawifi na wakwe alafu unabakia kusemwa. Alafu unakosha vyombo kwa mawifi na wakwe siku za Ramadhani nzima, alafu inafika Ramadhani 25 pesa ya nguo upewe au pesa ya baibui. Inakuwaje?